Wa akili yangu.
Wa akili yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie jirani yako, unaelewa ya kwamba akili yako inapaswa kusimamiwa?
Unaelewa kwamba akili yako inapaswa kusimamiwa?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea usimamizi wa akili yangu. Akili ni kitu ambacho Mungu amekiumba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na wengi hawafahamu akili ni nini. Kwa mfano nikisema akili, mwingine anaweza kafikiria ubongo. Ubongo sio akili. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Akili ni kitu cha tofauti, na tutaongelea kwa undani na tutaangalia neno la Mungu kwa undani ili liweze kusaidia uweze kusimamia akili yako. Kwa tunapoongelea akili, akili ni kiwanda cha mawazo na fikra. Sema akili ni kiwanda cha mawazo na fikra.
Akili ni kiwanda cha mawazo na fikra.
Ni sehemu ambapo mawazo na fikra huwa yanachakatwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na ni kiungo muhimu sana katika mtu. Ni kitu muhimu sana katika maisha ya mtu kuliko hata watu wanavyodhani. Kwa inashikilia nguvu ya kubuni, nguvu ya kuunda, nguvu ya kutambua na kuthamini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama unaandika ndo vitu vya kuandika hivi, usisubirie Mathayo 2:1. Andika hivi, akili inashikilia uundaji, inashikilia nguvu ya kuunda, nguvu ya kubuni, nguvu ya kutambua na kuthamini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa pia inahusika na kuchakata mitazamo ya mtu. Kwa nini mtu akiangalia mambo anayatafsiri vile anavyoyatafsiri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa nini akiangalia mambo anayachukulia vile anavyoyachukulia? Ni kwa sababu akili yake imeundwa kwa namna hiyo, imekaa kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunapoongelea akili tunaongelea kitu cha muhimu sana. Hebu fikiria, ndiko ambapo ubunifu unaanzia. Maanake tukiondoa akili hauna ubunifu wowote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndipo uundwaji wa vitu unapoanzia. Kutambua kwamba hiki ni hiki ni akili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa akili ni kiwanda cha mawazo na fikra.
Haleluya.
Na hili somo ni la kiroho kuliko unavyodhani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni kiwanda cha akili, ni kiwanda cha mawazo na fikra. Nataka nikwambie kwa uchache mawazo ni nini au wazo ni nini. Tunapoongelea wazo tunaongelea kubuni, kukumbuka, kupitia na kuchakata picha zenye maana, fikra, lugha na usemi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kama unanielewa punga mkono. Hayo, hili ni kanisa la watu wenye akili. Hebu sema sisi ni watu wenye akili.
Sisi ni watu wenye akili.
Ndio maana tunajifunza vitu vyenye akili, vitu vya rohoni, vitu vizito.
Ndio maana tunajifunza vitu vyenye akili, vitu vya rohoni, vitu vizito.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo nimekwambia akili ni wazo. Tunaongelea wazo sasa. Wazo inahusisha kubuni. Hebu sema kubuni.
Kubuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inahusisha kupitia na kuchakata kwa picha. Kwa wazo linapokuja linakuja kama picha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Au wazo linapotengenezwa linabuniwa ndani kama picha au fikra fulani au lugha fulani au usemi au udhihirisho fulani. Kwa unaposema mtu anawaza, maana yake ndani yake kuna ubunifu unaendelea. Kuna namna anapitia lugha fulani, anabuni fikra fulani au anachakata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vitu ambavyo vinafanyika ni ubunifu, kupitia, kukumbuka na kuchakata.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu sema wazo linahusisha kubuni, kukumbuka, kupitia na kuchakata.
Wazo linahusisha kubuni, kukumbuka, kupitia na kuchakata.
Kuchakata inatokana na neno mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Inatokana na neno nini?
Mchakato.
Mchakato. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hivi vitu vyote vinatengenezwa na akili ya mtu.
Hivi vitu vyote vinatengenezwa na nini? Na akili ya mtu.
Akili ya Mungu.
Na akili ni Mungu ameiumba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu alipomuumba mtu, alimuumba kwa pande mbili.
Haleluya.
Ya kwanza inaitwa ni utu wa nje. Hebu sema utu wa nje.
Utu wa nje.
Ndio huu ambao tunauona. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Na huu utu wa nje Biblia inasema ulifanywa.
Bwana Yesu.
Mungu aliumba kwanza utu wa roho. Ukisoma Mungu akamuumba mwanadamu, alimuumba utu wa roho. Lakini baadaye akaja akafanya mtu kwa mavumbi. Maana yake akatengeneza nini? Utu wa
Nje.
watu wenye akili tuko hapa.
Haleluya.
Naomba usisinzie wala usiende mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nimekwambia mtu ana pande mbili. Pande ya kwanza Biblia inaita ni utu wa ndani, utu wa moyoni, utu ule usioonekana. Na ule utu ndio mtu halisi. Ndiye yule akiondoka huu mwili tunasema mtu amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna utu wa ndani. Lakini tunapoongelea utu wa ndani tunaongelea nafsi na roho. Hebu sema nafsi na roho.
Nafsi na roho.
Lakini pia tunapoongelea utu wa nje tunaongelea mwili huu na milango yake ya fahamu. Hebu sema mwili na milango ya fahamu.
Mwili na milango ya fahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema mbona hutaji maandiko?
Haleluya.
Twende katika kitabu kile cha Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3, tunasoma mstari ule wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3, tunasoma mstari ule wa 3. Leo kuna baraka tele tele tele.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema kujipamba kwenu
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Umeona? Kwa mtu ana sehemu ya ndani lakini ana sehemu ya nini? Ya nje.
Ya nje.
Kwa anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Haleluya.
Anasema bali kuwe kwa utu wa moyoni. Hebu sema utu wa moyoni.
Utu wa moyoni.
Ndio niliyokuambia ni utu wa ndani. Ndio ule utu usioonekana. Kwa anasema kwa utu ule wa moyoni, utu ule wa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Mungu alimuumba mwanadamu katika utu wa ndani na akawa ndani yake mpaka siku ile alipomfanya kwa mavumbi. Biblia inasema alipomfanya kwa mavumbi akampulizia pumzi, maana yake akamweka yule mtu wa ndani ndani ya yule mwili. Biblia inasema mtu akawa nini?
Nafsi hai.
Nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanisikia?
Haleluya. Haleluya.
Kama unanisikia punga mkono hapo. Usianze kuwaza hii mvua ningekuwa nimelala. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukimwona mwenzio anasinzia kidogo mpe kipepsi, maana yake anatakiwa apate hii akili vizuri. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa tunaongelea usimamizi wa akili. Lakini sasa akili iko katika utu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Iko katika utu wa ndani, sehemu ambayo inaitwa nafsi. Hebu sema nafsi.
Nafsi.
Tunapoongelea akili iko katika utu wa ndani, katika nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu imebeba akili, imebeba hisia, lakini pia imebeba nini? Nia. Nafsi ya mtu imebeba akili, hisia na nia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nafsi ni akili ni ya muhimu sana. Oh, Roho Mtakatifu nakushukuru. Akili ni ya muhimu sana. Ukijifunza kwa habari ya mwili huu wa nje, umeshaanza kuelewa namna mwili wa ndani unavyofanyika.
Namna ile ya ndani inavyofanyika. Kwa mfano, katika huu utu wa nje kuna kitu kinaitwa mfumo wa neva. Kuna mtu amewahi kusikia mfumo wa neva? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujawahi kusikia, dakika mbili zilizopita umeshasikia.
Hallelujah.
Mfumo wa nini?
Wa neva.
Wa neva. Hebu sema mfumo wa neva.
Mfumo wa neva.
Kazi kubwa ya mfumo wa neva ni kukusanya taarifa kutoka katika kila kiungo cha mwili na kupeleka katika ubongo. Leo ni biolojia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna nyuzi ambazo zimeunganika katika mwili wa mtu. Zenyewe kazi yake ni kukusanya taarifa na zinapelekwa katika ubongo wa mtu. Zinakusanya taarifa ya kila kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ukisikia kitu kinawasha hapa, sio kwamba umeona kwamba kinawasha, ila ubongo tayari umeshaelewa kuna kitu kinafanyaje?
Hallelujah.
Kinawasha.
Kinawasha.
Ni nini kimetokea? Ni neva imekusanya ile taarifa, imepeleka kwenye ubongo, na ubongo umeutuma mkono, hebu angalia hapa, mbona kuna hali haieleweki? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndio mfumo wa nini? Wa neva. Hebu sema mfumo wa neva.
Mfumo wa neva.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sasa kama mfumo wa neva ulivyo katika mwili, vivyo hivyo akili katika ubongo wa mtu, akili katika nafsi ya mtu. Hebu sema kazi ya mfumo wa neva.
Kazi ya mfumo wa neva iko hivyo hivyo kama kazi ya akili katika nafsi ya Mungu.
Ndivyo hivyo hivyo kama kazi ya akili katika nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu.
Nafsi ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa akili inatambua kila kinachoendelea ndani ya nafsi ya mtu. Inakusanya taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Na leo tunaongelea usimamizi wa akili yangu. Sema tena, usimamizi wa akili yangu.
Usimamizi wa akili yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Sasa kwenye mwili kuna kitu pia kinaitwa ubongo, si ndio?
Hallelujah.
Nimekutajia hapa ya kwamba mfumo wa neva unakusanya taarifa zote na kupeleka katika ubongo wa mtu, na baadaye ubongo unatoa taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unarudisha taarifa katika mwili kulingana na vitendo sasa ambacho vinavyotakiwa kufanyika. Sasa ubongo ni makao makuu ya utendaji ya usimamizi wa shughuli zote za mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ni makao makuu ya utendaji wa shughuli zote za mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Kwa nini tunaongelea akili? Kwa sababu akili inahusika katika kuzalisha wazo. Hebu sema kuzalisha wazo.
Kuzalisha wazo.
Unakumbuka nimekwambia akili ni kiwanda. Ni nini?
Kiwanda.
Kiwanda. Kiwanda cha mawazo ya mtu. Kiwanda cha fikra za mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Mawazo yanatoka ndani ya akili ya mtu. Yesu Kristo aliongea kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 15 mstari ule wa 19. Mathayo 15 mstari ule wa 19. Mathayo mtakatifu sura ile ya 15 mstari ule wa 19. Mathayo 15 mstari ule wa 19. Neno la Mungu linasema, bali
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya.
mabaya.
Anasema hutoka uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alikuwa anaongelea kuhusu unajisi. Ukisoma mstari ule wa 19 anasema bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Alafu akaelezea kwamba moyoni huwa yanatoka mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Kila kitu ambacho watu wanakitenda kinaanza kama wazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haya matendo yote ambayo yanaonekana duniani hayatokei tu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hayatokei tu kwa bahati mbaya. Yanaanza ndani ya mtu kama wazo. Na ndio maana leo tunajifunza usimamizi wa akili, kwa sababu akili ndio inayosimamia nini? Mawazo. Sijui unanielewa?
Hallelujah.
Kama unanielewa punga mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tunaongelea kuhusu usimamizi wa akili. Na nimekuelezea haya yote, utangulizi yote ilikuwa ni kuleta katika ufahamu ya kwamba akili ndio inazalisha wazo, na wazo ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwanza wazo linaweza likamtia mtu unajisi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kabla ya kutenda tayari mtu akahesabiwa tayari yuko katika kukosa kwa sababu ya nini? Ya lile wazo.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Na hata Mungu anaangalia kwanza wazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka tuende moja kwa moja katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 mstari ule wa 9. Yeremia 17 mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema, Yeremia sura ile ya 17 mstari ule wa 9. Anasema
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua?
Okay. Endelea.
Mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Anasema una ugonjwa wa kufisha, na ni nani awezaye kujua? Anasema mimi Bwana nachunguza moyo, najaribu viuno, na hata kumpa mtu kiasi cha njia zake na kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo ukiuhalisia ulikuwa una shida.
Hallelujah.
Na tunapoongelea moyo, Biblia inaongelea roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi inapoongelea moyo inaongelea roho ya mtu. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye alituzaa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sasa ule ugonjwa wa kufisha wa moyo umefanyaje?
Hallelujah.
Umeondolewa. Hebu sema umeondolewa.
Umeondolewa.
Sema nimezaliwa upya na neno la Mungu.
Nimezaliwa upya na neno la Mungu.
Moyo wangu, roho yangu imezaliwa upya.
Moyo wangu, roho yangu imezaliwa upya.
Mimi ni mpya.
Mimi ni mpya.
Sina udhaifu katika roho yangu.
Sina udhaifu katika roho yangu.
Sina ugonjwa wa kufisha.
Sina ugonjwa wa kufisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sasa ndani ya moyo wa mtu ndiko ambapo akili, yani mtu akitaka kufika katika moyo wa mtu lazima apitie katika akili, kwamba nafsi ni mlango wa kuingia katika moyo wa mtu. Kumbuka nilikwambia utu wa ndani wa mtu unakuwa na nini? Na nafsi na roho. Lakini hivi vitu sio kwamba unaweza ukavitenganisha kwa namna ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ila nafsi ndiyo mlango wa kuingia katika roho ya mtu, na ndani ya nafsi kuna akili. Hebu sema ndani ya nafsi kuna akili.
Ndani ya nafsi kuna akili.
Na akili ndio kiwanda cha mawazo.
Na akili ndio kiwanda cha mawazo.
Ndio maana Biblia inasema mbadilishe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mfanywe upya nia zenu. Neno nia pale ni akili zenu. Mfanywe upya namna ya kufikiri kwenu, kwa sababu moyo umebadilika. Moyo umezaliwa mara ya pili, lakini kuna namna ya kufikiri ambayo inatakiwa kubadilika. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hebu sema iko namna ya kufikiri ambayo inatakiwa ibadilike.
Iko namna ya kufikiri ambayo inatakiwa ibadilike.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Isaya 55 mstari ule wa 7. Isaya sura ile ya 55 mstari ule wa 7. Tunaongelea usimamia akili ya. Isaya 55 mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema mtu mbaya
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unasikiliza hapo? Anasema mtu mbaya aache njia yake. Anasema mtu asiye haki Aache mawazo yake.
Yake.
Hebu sema mtu aache mawazo yake.
Mtu aache mawazo yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaona Mungu anatoa ushauri ya kwamba mtu asiye haki aache mawazo yake. Kwa sababu ili atende kuna namna fulani ya wazo anapaswa kuwa nao. Kuna namna fulani ya wazo ambalo linatakiwa liwepo ndani yake. Kwa sema mtu asiye haki aache mawazo yake mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mtu ananisikiliza vizuri hapa?
Haleluya.
Tuko katika utangulizi. Nimekwambia tunaongelea usimamizi wa akili. Kwa nini usimamizi wa akili? Kwa sababu akili ndiyo kiwanda cha wazo, ndiyo kiwanda cha fikra. Na wazo ni muhimu sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapo mbeleni tutaona wazo ni kitu cha muhimu sana kwa Mungu. Na Mungu anaangalia. Nataka usome kitabu hiki tena, waraka wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 28. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 28 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 28 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 mstari ule wa 9. Anasema nawe
Nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Huyu ni Daudi anamwelezea Suleiman. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anampa mausia ya mwisho kabla Daudi hajalala. Kwa anasema Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Hebu sema kwa moyo mkamilifu.
Kwa moyo mkamilifu.
Mwambie jirani yako kwa moyo mkamilifu.
Kwa moyo mkamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kwa nia ya kumkubali.
Bali
Hey. Anasema kwa nia ya kufanyaje?
ya kumkubali.
Ya kumkubali. A willing mind.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Alafu anasema kwa kuwa Bwana hutafuta mioyo yote. Hebu sema Bwana hutafuta mioyo yote.
Bwana utafuta mioyo yote.
Maana Bwana anapohusiana na wewe haishii tu kukuangalia unatabasamu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anaingia mpaka ndani. Anasema hutafuta mioyo yote. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Anasema na kuyatambua mawazo yote. Hebu fikiria, Mungu anatafuta nini kwenye mawazo? Kwa nini asiangalie tu matendo? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri?
Haleluya.
Kwa nini asiangalie tu matendo? Kuna mfalme mmoja, Biblia inasema alifanya mambo adili mbele za Mungu, lakini sio kwa moyo mkamilifu, na Mungu hakuyakubali yale mambo. Unanisikia vizuri?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana yake Mungu haishii tu juu juu, anaingilia mpaka ndani kabisa kule kwenye wazo. Na ndio maana tunajifunza kusimamia nini? Akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisimamia akili yako utazalisha mawazo mazuri. Ukisimamia akili yako utazalisha mawazo yanayoendana na kusudi la Mungu. Ukisimamia akili yako, mawazo yako yatapata kibali mbele za Mungu. Daudi aliomba hiki kitu, tunafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mawazo ya moyo wangu, sio tu maneno. Alisema nini? Kwa sababu naweza nikawa nasema maneno. Yesu alisema watu hao nikubali tu kwa maneno, lakini mioyo yao iko wapi?
Bye.
Iko mbali na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Kwa tunajifunza usimamizi wa akili, lakini lengo zaidi tunakuja kwenye wazo, kwa sababu wazo lako ndio linalosimama mbele za Bwana.
Haleluya.
Moyo wako Mungu anaangalia mpaka ndani. Kwa nini unawaza hivi? Anasema nimemwona mtu anayeupendeza moyo wangu. Haikuwa vitendo, kwa sababu Daudi hakufanya chochote, ila moyo wa Daudi, mawazo aliyokuwa yanatoka ndani ya Daudi, namna ambavyo Daudi alikuwa anasababisha kufanya vitu, ilikuwa ni ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unanisikia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana nimekwambia somo hili ni la kiroho kuliko unavyodhani.
Anasema ninayatambua mawazo yote. Na Daudi akaomba akasema, Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu uyajue nini mawazo yangu. Anasema uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Maana kunaweza kuwepo namna fulani ya kufikiri ambayo haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa mfano nikupe tu mfano mdogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kiburi ni kitu cha moyoni. Sawa. Mtu anaweza kawa anatembea hivi lakini ndani kavimba. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unanisikia vizuri?
Hallelujah.
Sasa nyie mkiangalia jamani, angalia shingo anavyolaza. Lakini yeye anayechunguza mawazo, anayechunguza mioyo, anaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimamizi wa akili ni muhimu sana, kwa sababu kadri ambavyo unauelewa kusimamia akili yako, ndipo ambapo una uwezo wa kuzalisha mawazo sawa sawa na yale ambayo Mungu anayataka ndani yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo katika usimamizi wa akili yako, cha kwanza ambacho nataka ukielewe ya kwamba akili yako iko chini ya utawala wako. Hebu sema, akili yangu iko chini ya utawala wangu.
Akili yangu iko chini ya utawala wangu.
Usifikirie kwamba akili ni kijitu ambacho kinajitegemea chenyewe, kinaweza wakati wote kufanya lolote na chochote kile. Hapana, akili iko chini ya usimamizi wako, iko chini ya utawala wako. Na ndio maana tunajifunza kuisimamia akili, kwa sababu wewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ndio unatakiwa usimamie akili yako.
Hallelujah.
Nimekwambia akili ni mlango wa kuingia katika roho yako. Kwa hiyo unaposema unaisimamia akili, maana yake unasimamia vitu ambavyo vinavyotakiwa kuingia katika roho yako. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nikuonyeshe tu kwa namna gani una utawala wa mawazo yako. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mwanzo sura ile ya 6 mstari ule wa 5 mpaka wa 6. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umenielewa hapo. Watu wa nyuma mlikuwa mnanisikia vizuri? Wazo lako ni la muhimu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nini maana ya kusimamia akili yangu? Ndio tunaanza sasa somo zaidi kuingia kwa undani. Nini maana ya kusimamia akili yangu? Huko nyuma nilikuwa nakupa utangulizi namna ambavyo Mungu anakuangalia, anavyoangalia wazo lako, anavyoangalia namna ya kufikiri kwako. Sasa nini maana ya kusimamia akili yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kusimamia akili yangu ni kupangilia akili yangu au kupangilia upya akili yangu na neno la Mungu. Kupangilia upya akili yangu na neno la Mungu. Kunyosha kufikiri kwangu, mitazamo yangu, fikra zangu juu ya Mungu, watu, dunia na mimi mwenyewe kwa neno lake. Mtu bado ameandika kusimamia akili ni kusimamia akili yangu ni kupangilia upya akili yangu kwa neno la Mungu. Ni kupangilia upya akili yangu kwa neno la Mungu. Alafu naweka mkato. Ni kunyosha kufikiri kwangu, mitazamo yangu na fikra zangu juu ya Mungu, juu ya watu, juu ya dunia na juu ya mimi mwenyewe na neno lake.
Sikia vizuri sasa. Bwana Yesu asifiwe. Naposema nasimamia akili yangu, maana yake ninaipangilia akili yangu upya kwa neno la Mungu. Kwa sababu ili uweze kusimamia lazima kuwepo mwongozo fulani. Unataka iweje? Sasa mwongozo huo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaipangilia akili yangu upya kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninanyosha kufikiri kwangu. Ninanyosha mitazamo yangu, kwa sababu kuna kufikiri, lakini mitazamo ni matokeo ya fikra ambazo zimekuwepo siku zote. Kwa hiyo kuna mtu ana mtazamo fulani. Mtu anasema mimi ni wa hivi, au akiangalia mambo anayaona kwa namna hivi. Lakini pia ni kunyosha fikra zangu juu ya Mungu. Nina mawazo gani kuhusu Mungu? Unajua kuna watu wana wazo tofauti kuhusu Mungu. Na kwa sababu wana wazo tofauti kuhusu Mungu, hawezi kupokea namna zote za kimungu. Sikiliza, anasema mfanye upya nia zenu, mpate kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo nini? Makamilifu. Yaliyo nini? Makamilifu, yenye kumpendeza, si ndio? Kwa kuna namna wazo lako likiwa halijanyoka sawa sawa na Mungu, halijakaa katika mstari sawa na Mungu, yaani humwelewi Mungu vile anavyotaka wewe umwelewe, hauwezi kuhusiana na yeye vile ambavyo anataka wewe uhusiane naye. Kwa wazo langu, fikra zangu, mitazamo yangu lazima inyoke sawa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia inyoke sawa sawa vile ambavyo ninavyowatazama watu, vile ambavyo ninawafikiria watu, vile ambavyo ninawaona watu, iendane pia sawa sawa na neno la Mungu. Kusimamia akili huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia huu ulimwengu wote, jina la Bwana Yesu lisifiwe. Haleluya. Huu ulimwengu wote, namna ninavyowaza kuhusu ulimwengu, namna ninavyotazama kuhusu ulimwengu, navyo fikra zangu kuhusu huu ulimwengu ziendane na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ziwe sawa sawa na vile ambavyo Mungu anatazama kuhusu ulimwengu. Kwa sababu kama ninataka nitembee na Mungu, kama ninataka nimuone Mungu, kama ninataka nikae na Mungu katika ulimwengu, lazima namna ambavyo yeye anavyouona ulimwengu, namna ambavyo anavyofikiria ulimwengu iwe sawa sawa na kwangu hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwisho ni mimi mwenyewe, mawazo yangu kuhusiana na mimi, fikra zangu kuhusiana na mimi, mitazamo yangu kuhusiana na mimi lazima ifanane na neno lake, inyoshwe na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananisikia hadi hapo? Nani ananielewa? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hey. Kwa mimi mwenyewe wazo la Mungu kuhusiana na mimi liwe chini ya usimamizi wa neno la Mungu, liwe na mwongozo chini ya usimamizi wa mwongozo wa neno la Mungu. Wazo langu kuhusu huu ulimwengu liwe sawa sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mfano, watu hawaelewi hata namna ulimwengu unavyofanya kazi. Hawaelewi namna huu ulimwengu ulipo. Lakini Mungu ana namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ana namna yake anavyoutazama ulimwengu. Ana namna yake anavyochukulia ulimwengu. Na mimi napaswa niwe sawa, mawazo yangu yawe yamenyoka sawa sawa na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Kama unanielewa hadi hapo, punga mkono na utabasamu, maana wengine mmekasirika sasa. Glory to God.
Haleluya.
Nasema, tunajifunza mambo mazito. Sasa ukiwa mambo mepesi mepesi utapeperushwa na upepo wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mzito.
Haleluya.
Unajua vibonge huwa wapeperushwe. Kwa lazima ujae. Haleluya. Sema lazima nijae.
Lazima nijae ufahamu.
Ufahamu. Nisiwe napiga kelele tu.
Nisiwe napiga kelele.
Hapo vitu sivielewi. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa tunapoongelea kusimamia akili yako, nimekwambia tunaongelea kupangilia akili yako upya kwa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kunyosha fikra zako, mitazamo yako, mawazo yako Kuhusiana na Mungu, kuhusiana na watu, kuhusiana na dunia hii, kuhusiana na wewe mwenyewe kwa neno lake.
La Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Okay, kuna namna kadhaa ambazo nataka tuziangalie zinaweza kukusaidia kusimamia akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vitu ni lazima ujizoeze. Hebu sema lazima nijizoeze hivi vitu ili kuweza kuwa na usimamizi wa akili yangu.
Lazima nijizoeze hivi vitu ili kuweza kuwa na usimamizi wa akili yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Cha kwanza, kupokea taarifa sahihi. Hebu sema kupokea taarifa sahihi.
Pokea taarifa sahihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu sema tena kupokea taarifa sahihi.
Kupokea taarifa sahihi.
Kupokea taarifa sahihi. Kile unachokisikia au taarifa yoyote unayoipokea inaweza kuzalisha imani au hofu. Inaweza kuzalisha nguvu au udhaifu. Hofu haiji yenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja kwa sababu ya taarifa fulani. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama nataka kusimamia akili yangu, maana yake niweke ulinzi katika kusikia kwangu. Niweke ulinzi katika taarifa ninazozipokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vitu vyovyote vile ambavyo navisikia lazima niwe nimevihakiki kama kweli vinaendana na kusudi la Mungu, vinaendana na neno la Mungu kuhusiana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusiana na ulimwengu huu, kuhusiana na Mungu, kuhusiana na watu wake. Wewe ni matokeo ya taarifa ulizozipokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni nini?
Matokeo.
Hebu sema mimi ni matokeo ya taarifa nilizozipokea.
Mimi ni matokeo ya taarifa nilizozipokea.
Taarifa ambazo zimejaa ndani ya akili yako. Kwa cha kwanza ambacho huwa kinatoka ndani yako ni kwa sababu ya yale uliokuwa unayapokea kwa mwendelezo. Zile habari ambazo unazisikia mara kwa mara. Kwa sababu tunaposema taarifa sio kwamba taarifa ya habari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yote ambayo ulimwengu unajaribu kukuonyesha, yote ambayo unayasikia, yote ambayo unayaona, yote ambayo unayasoma yana mchango katika akili yako. Sasa swali ni sahihi hayo unayoyasoma? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Na shetani amewekeza kweli kweli katika kuleta habari zisizo sahihi. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Yaani amewekeza kweli kweli, kwa sababu anajua akiharibu ndani ya mtu matokeo yataonekana, matendo yatadhihirika.
Haleluya.
Kwa hiyo kazi anayoifanya hashughuliki na watu katika matendo, ila anashughulika kuwaletea taarifa zisizo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema natakiwa nipokee taarifa sahihi, nisikilize taarifa sahihi, nione taarifa sahihi.
Natakiwa nipokee taarifa sahihi. Nisikilize taarifa sahihi. Nione taarifa sahihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mtu ananisikiliza vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa sababu umesikia taarifa fulani, hata maamuzi yako, machaguzi yako yanaamriwa na kile ulichokisikia. Unanisikia vizuri?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Saizi unaanza kukumbuka, kwa sababu tumesema wazo nini? Ni kubuni, si ndio? Inahusisha kubuni ndani yako, kwa sababu umesikia taarifa fulani na umeiruhusu imekuingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukikaa unaanza kubuni, unaanza kuunda kuhusiana na ile taarifa uliyosikia, kuhusiana na ile taarifa uliyoiona, unaanza kukumbuka kile kitu.
Unaanza kuchakata, vipi ingekuwa hivi, vipi ingekuwa vile. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo unajikuta unaanza kuongea vile, unaanza kutenda vile.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu tusimame kidogo kwanza. Simama kwa miguu yako kwanza. Naona kuna wengine wananiangalia kwa majicho ya kusinzia kabisa. Jinyoshe, jinyoshe kwanza. Unajua kamvua hapa kameleta ubaridi na saizi. Jinyoshe, jinyoshe vizuri, jinyoshe. Mwambie jirani yako, simamia akili yako.
Simamia akili yako.
Hata kama inakwambia legea kidogo, sinzia kidogo. Hata kama inakwambia nimechoka saizi, mwambie tena jirani yako, simamia akili yako.
Simamia akili yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu mpigie Yesu shangwe. Hey!
Hallelujah.
Tena piga kelele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nimekwambia Mungu anapoangalia mtu, anapoangalia duniani, haangalii tu matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anaangalia hayo matendo, chanzo chake ni nini? Wazo la mtu. Kwa anaenda kwenye kiini kabisa cha lile tendo, wazo. Na wazo ni matokeo ya mchakato wa akili. Ni kiwanda akili kimetengeneza wazo. Lakini hilo wazo halikuja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hilo wazo halikuja. Ndio maana kwa mfano, mtoto mdogo huwezi ukakuta anatenda uovu. Labda kama amesha na vile anavyofanya, ukitaka kujua huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Mimi ninakaangaga na watoto nikiwaangalia tunajua okay, hivyo watakuwa wanafanya wazazi wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtoto anakufinya, ujue ashai kuona mama anamfinya mtu nyumbani.
Hallelujah.
Kwa sababu ndiko anakopokea taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo akili yako inazalisha vile vitu ambavyo tayari vimevipokea, imevipokea. Na ikishavipokea ndipo inavileta katika uhalisia, inavileta katika matendo. Kwa kama nataka nibadilishe mtu, lazima nibadilishe wazo lake. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu ni nani?
Hallelujah. Ni mimi.
Wengine hawajasikia. Huyo mtu ni nani? Ni mimi.
Ni mimi.
Hebu sema huyo mtu ni mimi.
Huyo mtu ni mimi.
Kama nataka niwe tofauti na nilivyo hivi sasa, maana cha kwanza lazima nibadilishe taarifa ninazopokea. Sasa hizi ulimwengu ni inaitwa information age. Ni zama za taarifa. Ukifungua mitandao kila mtu ni mwalimu. Kila mtu anataka kukuelezea jambo fulani. Picha unazoziona unaona kabisa zinakuelezea uelekeo fulani. Kila kitu ni taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia maigizo yanakupa taarifa. Usifikiri wanaigiza tu. Kwa nini wanaigiza vile? Kwa nini miaka ya nyuma walikuwa waigizi vile? Kwa nini saizi wanaigiza hivi? Kuna ujumbe fulani wanawasilisha. Wakristo wengi ndio maana tunajifunza iliwe na akili. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa nini wanaigiza vitu ambavyo vilikuwa sio sawa au wanavifanya saizi viwe kawaida? Na wewe umekaa pale, hey, mchezo fulani. Hey, jamani. Hey. Yani, na unaweza kusema, yani dunia hii. Na wewe upo kwenye hii dunia hii umekodoa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Usichojua ni kwamba kuna taarifa wanakuletea. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Taarifa fulani wanakuletea. Unakuta mtu mdogo tu anasema mimi siamini katika ndoa siku hizi. Kwa nini? Ameshaangalia vitu vingi sana ambavyo watu wanaachana. Yeye ufahamu wake wa ndoa ni watu kupigana ngumi. Ufahamu wake wa ndoa, kwa sababu ndivyo anavyoviona. Yaani hizi ndoa za siku hizi. Taarifa. Hebu sema taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa ulimwengu nimekwambia shetani amewekeza sana kutuletea taarifa. Na kwa sababu watu hawasomi neno la Mungu, hawajui wazo la Mungu kuhusiana na vitu wanavyofanya. Hawajui wazo la Mungu kuhusiana na ulimwengu. Hawajui wazo la Mungu kuhusiana na wao wenyewe. Akili zao zimepokea hivyo, kwa hiyo zinazalisha hivyo. Ndio maana hey. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Unasikia mtu wa Mungu?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo taarifa, usipokee uchafu ambao ulimwengu unaachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Usipokee uchafu. Usipokee. So, hata wasanii wa kidunia wanasema ukiimba nyimbo za ujumbe hazina nini? Hazina washabiki. Lakini nyimbo zile za matusi, nyimbo za mambo ya ajabu ndio watu wanafanyaje? Ndio zinapokelea, ndio zina trend. Picha za ngono ndio zina trend. Ni taarifa ulimwengu unafanyaje? Unaachilia. Sasa wewe, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akili yako utailinda vipi? Ni kuchagua taarifa gani uzipokee, kuchagua vitu gani uvisikilize. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukikaa na mimi, ukiongea na mimi, kuna vitu ukiniambia tu hata kama wewe unavyoona ni sawa, nakwambia achana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Havina maana kwa sababu nalinda akili yangu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ninalinda moyo wangu. Kuna taarifa sitaki kuzisikia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Huwezi ukabeba wazo la Mungu na wazo la dunia wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema usimamizi wa akili yangu.
Hallelujah. Usimamizi wa akili yangu.
Na mimi nina utawala juu ya akili yangu.
Na mimi nina utawala juu ya akili yangu.
Kwa unajikuta mawazo yako unawaza. Mtu mwingine anasema, wewe uwazi uhalisia, sio uhalisia. Huu ndio uhalisia uliopo katika ufalme wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nje huko mna uhalisia mwingine. Na hayo mambo ya nje mimi hayanihusu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ninaishi kiwango cha nini? Cha ufalme. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema usimamizi wa akili yangu.
Usimamizi wa akili yangu.
Napokea taarifa sahihi.
Ninapokea taarifa sahihi.
Taarifa zenye afya.
Taarifa zenye afya.
Taarifa zenye nguvu.
Taarifa zenye nguvu.
Zilizojaa imani.
Zilizojaa imani.
Zilizojaa uponyaji.
Zilizojaa uponyaji.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Siku hizi kuna vitu vinaitwa memes. Vinaeleweka kabisa ni ujinga. Si ndio? Unakuta watu wanavipost. Yaani ukisoma tunajua hapa ni ujinga. Kuna maandiko huwa yanaandikwa na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Vijana wanaelewa. Glory to God.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo hebu fikiria wale watu ukiwasoma kwenye Biblia, mtu kama Yusuf, hebu fikiria angekuwepo katika ulimwengu wa sasa angekuwa ni mtu wa aina gani?
Haleluya.
Mtu kama Daniel. Pamoja walikuwa ni vijana lakini walikuwa tofauti. Walikuwa na wazo la Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema wazo la Mungu ndani yao.
Wazo la Mungu ndani yao.
Na mimi nitakuwa na wazo la Mungu.
Na mimi nitakuwa na wazo la Mungu.
Sema nina wazo la Mungu.
Nina wazo la Mungu.
Siruhusu vitu vingine viingie ndani yangu.
Siruhusu vitu vingine viingie ndani yangu.
Ninapokea taarifa sahihi.
Ninapokea taarifa sahihi.
Na taarifa sahihi yangu ni neno la Mungu.
Na taarifa sahihi ni neno la Mungu.
Vile neno linavyosema juu yangu.
Vile neno linavyosema juu yangu.
Vile neno linavyoongea juu ya ulimwengu wangu.
Vile neno linavyoongea juu ya ulimwengu wangu.
Juu ya watu wa ulimwengu.
Juu ya watu wa ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na hapo ndipo ambapo unaweza ukabadilisha ulimwengu. Kwa sababu huwezi ukafanana na ulimwengu afu ukataka ubadilishe ulimwengu.
Haleluya.
Watu wote waliobadilisha ulimwengu walikuwa tofauti na ulimwengu. Walikuwa ni kama watu wamekuja katika ulimwengu ambao hawakuwa watu wa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni kama aliens katika ulimwengu. Walikuwa ni kama wageni. Na sisi tu wageni. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Sema hatufuatishi namna za ulimwengu.
Bwana Yesu. Hatufuatishi namna za ulimwengu.
Sema tena sifuatishi namna za ulimwengu.
Sifuatishi namna za ulimwengu huu.
Inua mikono yako mshukuru Mungu. Thank you Holy Spirit. Mandeli grahasa kataka.
Bazaligra akatusi bahashate. Pelige ese de branda lagaha. Makataka makai. Mengezie braasi kada braasata. Rarose legea siata. Shadea adabahakataka. Helige mansubra andeliga hataka. Makataka bakasie. Emezuda braandia lakai. Yelegonga zikataka. Ebasolege brahatakaba. Manda zia zamando rondo sukatakaba. Yale kozi kashikataka. Yadele grosso toko. Palagazi katakaba. Manto koze ketekeba. Elegebansa kataka. Makazata kaba. Makazakata kaba. Libra ande ligra hasiata. Pezide lego rahasia. Shate kebezi kataka. Mando rasa takaba. Grozika tekebeligo rahasia. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah.